Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na hiki ambacho ndo story ya town kwa leo.
Ya, bonge la story.
Wanasema kulipo na watu basi kuna jambo.
Kuna jambo.
Na utakapoona hizi video zimeanza kusambaa kwenye mapeji ya udaku na nini, basi jua kuna majambo lazima yatatokea.
Yatakuwa ni mengi zaidi, yani litaibuka jingine, lilikuwa ni moja na kuwa mawili mawili matatu. Kwa bana, ndo hivyo hivi zimeshaanza kusambaa, ndo story kubwa sana Mimi Mars kuonekana akiwa anaogelea swimming pool ile ile ambayo ilikuwa ilitumika na kina Tanasha.
Na kina Tanasha bwana.
Japokuwa maji huenda maji yashabadilisha, lakini swimming ni ile ile.
Eneo ni pale pale.
Eneo ni lile lile.
Yani kama ni mchanga ni ule ule.
Kwa
Yani kama ni kuta ni ule ule.
Zari shakutumia hii.
Na Zari shatumia hiyo hiyo.
Kwa maana yake humo ndoga machinjioni tunapaita.
Kwani Zari kwani Aliishi Madale?
Diamond alikuwa jamia pale?
Nadhani Zari Madale.
Alikuwa Madale. Ya, alikuwa Madale.
Alikuwa Madale. Kwa hiyo hapa hivi nadhani kama alipatumia basi ni Mtu ambaye alipafaidi ni Tanasha.
Ni kidogo sana. Tanasha ndo alikuwa pale sana.
Tanasha ndo alikaa pale sana na nini. Sasa Mimi Mars na yeye mjengoni bwana.
Anaonekana yupo anapata burudani.
Mambo yameshawiva.
Asubuhi hiyo kwanza kitu cha kujiuliza ni asubuhi sana. Unajua mtu kuogelea asubuhi, unasema kwamba kuoga asubuhi kama hujafanya kazi usiku ni matumizi mabaya ya mwili na maji. Umeona? Sasa unaoga asubuhi umefanya nini? Kwa hiyo itabidi ukaushe. Kama hujafanya kazi yoyote wewe lala tu, shinda hivyo hivyo afu anaoga tu.
Kwa maana ukiona watu wanaoga basi kuna jambo lilifanyika.
Asubuhi. Kuna kitu kimefanyika. Sasa watu kama hawa asubuhi wanamkia swimming, wanaogelea. So unajua da joto kwa asubuhi kawaida sana kuta hali imebadilika saa 11 joto la
Kwa hiyo Mimi Mars tu alipokuja tu asubuhi akakimbia kwa Diamond kwenda kuogelea.
Huenda alikuwa around the corner. Alikuwa pale anasikilizia kwa maana alikuwa ndani ya mjengo, ametoka siku moja nioge kidogo maana hisi joto. So unajua joto la dawa inawezekana ni asubuhi lakini joto la hatari sana.
Kwa sababu kama ni asubuhi automatically ni kwamba Mimi Mars amelala pale.
Amelala pale. Kwa sababu hizi video saa 3 asubuhi umeenda kwenye mji wa mtu kufanyeje? Alafu tena kwa Diamond.
Alafu tena kwa Diamond.
Walinzi wanakuruhusu je uingie mle? Kwa sababu yeye jamaa ana walinzi. Getini kwake kuna walinzi wa kutosha.
Unaweza kukuruhusu. Yaani si wewe unafahamiana. Alafu wewe ni kabinti ambako boss alishaga sema anakupenda. Kwa hiyo unapita free. Sema sasa ni asubuhi sana.
Asubuhi ile sasa.
Au umewahi kwenda kurekodi ngoma?
Hapana. Sababu unajua leo Wasafi tena wana event yao. Leo Wasafi na maana yake hata kurekodi pale hawatakuwepo. Leo wana tukio lao wenyewe kama wenyewe wanaenda wana sio watakuwa ni wapi huko.
Sasa yaliyojiri bwana hapa naona huyu hapa kwanza anasema kwamba asubuhi wametoka kuamka eti. Wanasema hii mbona ni asubuhi kabisa wametoka kuamka eti.
Kuamka.
Akasema namuhurumia sana Mimi Mars asije akabeba mimba. Alafu nahisi kama Diamond kaachia hizi video makusudi ili kuizima ngoma ya Alikiba.
Kwenda yeye hana mpango, na alikuwa na mpango tu wa kufanya vitu kama vile, lakini ndio hivyo watu wanaanza kufikiria mbali kwamba
anasema hii ni asubuhi eti jamani, ndio ametoka kuamka.
Ndio watu wameamka asubuhi.
Yaani wanasema wewe umeshapewa kichwa cha habari. Weka maelezo mwenyewe.
Malizia wewe mwenyewe tu, andika essay mwenyewe, umeshapewa kwamba ni hivi na hivi, we ongeza maelezo yako mwenyewe.
Tanzania is greater than America. Explain.
Toa sababu sasa ni kwa nini.
Unatoa.
Kama utakosoa kosoa mwenyewe. Lakini kama utakubali kubali mwenyewe.
Kubali mwenyewe.
Kwa unajua hii picha hii video manake ingekuwa haina nguvu sana kama ingeonekana hata ni saa 10 jioni manake.
Ndio. Kwa kwamba wameweza kurekodi.
Wameweza kurekodi au wameamua tu kupumzika wale burudani vitu kama vile.
Ndio.
Lakini hii hapa inakuja watu inawashtua sana, ni asubuhi.
Ni asubuhi.
Yaani ni asubuhi mtu ameamka, alafu kibaya zaidi bora ingeonekana labda hii ni ya jana.
Nilikuwa nasema asubuhi tu kukicha, mimi
Tunazianza pilika. Vitu kama sasa unajua kinachokuja kushangaza ni ile Diamond kusema it's Saturday vibe, no? Yaani ni vibe la Jumamosi, mzuka wa Jumamosi. Maana yake ni leo Jumamosi hii, yani wameamkia swimming.
Swimming pool.
Yeye na Mimi Mars.
Yeah, Mimi Mars.
Da, mambo ni mazito sana. Mimi sitaki kusema sana ila ndo hivyo imeshakuwa.
Sasa naona hapa comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anaitwa Kosida Wayao. Anasema yani Diamond sasa hivi ana pointi tu mademu. Yani kama vile ananunua dera.
Kumsifia tu mtu Insta tayari njiwa kanasa mtegoni.
Mapema sana.
Yani Diamond sasa hivi anavyosoti hawa mabinti ni kama vile ananunua madera.
Unajua,
Naomba hilo. Rangi gani hiyo? Nyeusi.
Nyeusi.
Leta. Hilo malumalu leta.
Leta.
Hilo brown leta.
Sogeza. Kwa yote yanakuwa yanasogea sehemu inayotakiwa. Kwa maana yani kitendo cha kumsifia tu siku moja ikaonekana Njiwa akanasa kwenye mtego.
Njiwa kanasa.
Hiyo ndo kazi ya Simba. Simba.
Unajua wago anaposti picha alafu anasema kwamba jamani, hii nyavu yako leo ni kali.
Hii nyavu yako.
Kwa hiyo Diamond inawezekana kuna kanyavu fulani alikatupia kakamnasa mtoto.
Yeah. Ilikuwa ni siku moja.
Ilikuwa ni siku moja.
Alifanya tu hivyo tukio akasema ngoja ni cheki. Ndio kama anaweza kapata hata vindege vitatu hivi au samaki mbili hivi. Na kweli akamfanikiwa bana, akaokoa, akapata chochote.
Akapata. Huyu hapa anasema kwamba kama kawa mswati na sisi tunapenda hivyo hivyo. Yaani Diamond endelee kuwa nasa.
Endelee kuwashika watoto.
Kunaweza kwamba mi waga napenda sana huyu ndugu, kwamba huyu ndugu kula kula tu nyama. Nalo noma sana. Sinaga wivu kwa sababu ndugu yangu ndo anakula. Hata mimi anasema kwamba hata mimi waga nammezea sana mate.
Na Mimi Mars sasa.
Kumbe hata mimi waga anamezea sana mate.
Okay, huwa anamezea.
Waga na yani huyu jamaa anamezea
Anamezea ya Mimi Mars ya okay.
Hatari.
Kwa maana yake, alafu unajua kitu kingine kinachokuja kuniaminisha kama kutakuwa na kitu chochote ambacho kina ni project ni mambo ya mahusiano, basi ndio watakuja kuolewa. Mimi Mars, kwa sababu Diamond nakumbuka Ya, Diamond alisema kwamba sasa hivi mimi sitaki tena kuwa na mwanamke wa kuwa naye afu mwisho tuachane.
Hana kama skendo kwanza. Ndio.
Mkija kuniona mimi na mwanamke, aliyasema maneno akiwa Dodoma. Mkiniona tu mimi na mwanamke, basi muamini Simba anaenda kuoa. Simba anaenda kuweka kitu ndani. Kwa hiyo sasa mimi naamini kabisa kama hakuna kitu, si mambo ya project kama ni nini, kama ndio ukweli kabisa wameamua, Mimi Mars anaolewa.
Anaolewa pale.
Mimi Mars anakuwa ndani ya mjengo wa Diamond Platnumz na atakuwa atamiliki baadhi ya vitu.
Huyu anasema jamani, hali ni ngumu.
Hali ya nini?
Hali ngumu ya maisha.
Kwa maana yake Mimi Mars ameamua Okay.
Peleka mabinti wetu.
Show haziendi, muziki hautembei. Kwa nini usiende kwa mtu ambaye kidogo ana ufadhali wa maisha? Hatari sana.
Kuna sasa kwamba kuna watu wanani mind. Anasema kwamba kuna watu wana mind huyo mwanamke kwenda kwa Simba. Sijui ni kwa nini wanataka wao ndo waende. Anasema Chibu ndo role model wetu kwenye mambo ya mijegejo. Anasema na sisi tunakula wa saizi yetu kitaa kwetu.
Wale malolimodo anacheza kwa nafasi yake.
Yani kila mmoja Anacheza kwa nafasi yake.
Kwamba Simba yeye bana masuala ya mastaa wanamwachia. Na wao ambao wanajisimamia natamani kuwa kama Mondi anacheza nao mtaani kwake. Okay.
Kuna huyo anasema kwamba du, hata mimi naweza amka nikajikuta nipo kwa Vanny Boy. Kwani shilingi ngapi bwana?
Au ni madada
Huyu ni mdada huyu anaitwa Florida.
Florida. Hatari sana. Kama
Anasema hata mimi naweza nikaamka nikajikuta niko kwa Vanny Boy.
ni maamuzi tu.
Ni maamuzi.
Maamuzi yake tu yani mwenyewe kabisa.
Huyu hapa anasema kwamba Fahyvanny kazuba sana, kazuba sana. Changamkia fursa mdada.
Florida ameshaambiwa sasa Fahyvanny of course katulia, anaonekana upepo wake ni mdogo sana, katulia. Kwa vipi? Pita naye.
Florida akaja akasema kwamba we naogopa kurogwa bwana. Kuna sasa kwamba Hamisa mtoto wa mama Mobeto, naomba uachane na Diamond kabisa, usikubali kufichwa tena.
Okay. Kwamba sasa hivi wanamshauri kwamba achane kwa sababu tena baada ya hapo Diamond akionekana mtu mwingine Hamisa tena hataonekana.
Atafichwa tena.
Hamisa tena atapigwa, ataweka pembeni. Ndio hivyo haya mambo yalivyo.
Hatari.
Sana.
Bwana, wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.
Mrefu. Mwana wewe mrefu.
2, 3, let's go.
Mrefu. Mwana wewe mrefu.
2, 3, let's go.
Mrefu. Mwana wewe mrefu.
2, 3, let's go.
Stone.
Lakini wewe mrefu. Mwana, mwana wewe mrefu.
Two, three, let's go.